Billahi minash shaitani rajim. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wama alaina illa albalaghul mubin. Hawa ni wale mursalun waliotumwa katika ashabul qarya cha Antokia, wakiwaambia watu wa qarya, qalu, wakasema, rabbuna, mola wetu, ya'lamu, ndiye yajua, inna, hakika yetu sisi, ilaikum, kwa nyinyi ashabul qarya, la mursalun, wallahi tumetumwa kwenu. Wama alaina, wala hakuna jambo lingine ambalo kwamba tumetumwa sisi, illa albalaghul mubin, isipokuwa ni kufikisha ufikisho ulio wazi. Ufikisho ulio wazi. Hawa ashabul qarya waliwaambia mitume yao wakati walipowabashiria na kuambia kuwa anayefaa kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaambia qalu ma antum illa basharun mithluna. Ahlul qarya waliwaambia manabii zao kuwa nyinyi ni viumbe kama sisi, ma antum illa basharun mithluna. Naam, mitume pia ni viumbe. Kwa hivyo hiyo ndio balaghul mubin, yani kuwa ni kitu ambacho kwamba kiko waziwazi. Mitume hawakuja kwa siri wala kwa umbile ya malaika ambao kwamba haonekani, wala kwa umbile la shetani, wamekuja kama wanadamu, na hiyo ni moja katika balaghul mubin. Kisha wakaambia wama anzala arrahmanu min shay'in, na arrahmani ambaye kwamba ni Allah hakuteremsha min shay'in. Shay'in ni kitu. Kwa hivyo mimi na wewe si vitu, mimi ni kitu na wewe ni kitu pia. Hiyo ni balaghul mubin, yani ni ujumbe waziwazi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake anasema hawa mitume wamekuja liyakunu shuhadaa ilaikum, wamekuja kuwa ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwa walikuja mkawaona kama viumbe na wakazungumza yale waliozungumza mkasikia, msiende mkakanusha wapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja katika albalaghul mubin. Qalu, wale ashabul qarya wakaambia mitume wao, inna, hakika yetu sisi, tatayyarna bikum. Tatayyarna bikum, mufassiruna akasema maana yake ni kuwa hili ambalo kwamba mwatuambia tumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba tumuoni, hatujaliona faida yake. Tafsiri nyingine ikaja inna tatayyarna bikum, ya kuwa hili ambalo kwamba nyinyi manabii mwatuletea sisi halina faida kwetu sisi. Mfano wa Abi Lahab ambaye kwamba ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake, alipotoka kutoka Miraji, alipotoka kutoka Miraji akaja mpaka akawakusanya watu wake katika ule uwanja mbele ya Maka. Walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaambia uwazi sasa, kwa sababu ashapata ushahidi Mtume, ashapelekwa mbinguni, ashayaona yote hapo kwamba yayajua. Kwa hivyo akawa na ile thika na ile nguvu, akaambia ana nadhirun ilaikum, mimi ni mkumbushaji, mimi ni mtume kwenu nyinyi. Ami yake Abi Lahab alijibu jawabu kama watu wengine ambao kwamba ni makufari waliotumia manabii walikuwa wakijibu hivi, wakaambia nini? Tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaatana, maangamivu ni yako wewe ewe Muhammad. Je, jambo hili umetukania sisi? Yani Abi Lahab alimwambia Mtume, wewe umetuacha, tumeacha biashara zetu za tuingiza faida, umetuacha sisi na makastoma wetu na shughuli zetu zingine ambazo kwamba tuingiza pesa, tupanua biashara yetu. Leo unkuja untukusanya wewe, watuambia jambo hili halina faida. Na ndio hawa wanasema jambo hili, wanamwambia mitume yao, qalu inna tatayyarna bikum, hili jambo mnaokuja nalo halina faida kwetu sisi. Kisha akawaambia la illam tantahu, musipowacha. Angalia watu madhalim wanaambia wale ambao kwamba ni mitume, musipowacha na jambo lenu, lanarjumannakum, Tutapiga kwa mawe, Lanarjumannakum, tutawapiga kwa mawe. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na pia tutawapatia adhabu ambayo kwamba ni kali. Hawa ni madhalim, madhalimu hawa wanawaambia mitume, msipoacha kutuambia sisi tuachane na masanamu yetu, kwa nini? Tutawadhibu, tutawapiga mawe, yani bi maana tutawamaliza. Na vilma hivi vimekuja kuthibitisha kule lile jambo walilifanya, hasa walimuua huyo ambaye kwamba ni sahibu Yasin, walimuua. Qalu, wale manabii sasa wakawajibu hawa madhalim, tairukum ma'akum a in dhukirtum. Haya maneno tairukum ma'akum a in dhukirtum, yani maana yake wanasema haya maneno tairukum ni mfano wa ndege, imekuja kwa tamshi la tair, tair ama taira, ile ndege ya beba watu. Ile ndege ikibeba watu, watu wako juu, mizigo yao iko juu, si ndio? Na ikishuka chini, wale watu pia wako na ile ndege na mizigo. Kwa hivyo ndege ikiwa juu imebeba mizigo yake, ikija chini, ndege huyo wa kawaida mnyama akiruka huwa ni nyama yake ndio ndege, lakini Mungu anamzungumzia na Qur'ani kuhusu mabawa tu. Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin, akipanua hivi, wayakbidna, akikunja hivi, ma yumsikuhunna illa arrahman. Yani Mungu aonesha, mwamwona ndege zile mbawa zake, ndege ako na mbawa zake na mkia wake. Kwa hivyo mbawa zake yazifungua akizifunga, kwa hivyo akiwa juu yazifungua, akija chini yazifunga, ndaja chini. Kwa hivyo yuko nazo akiwa juu mbawa zake na akiwa chini. Sasa tunalikuja ile tamshi la tairi tunalitia hapo, tunasema qalu tairukum ma'akum aidhukirtum. Hawa manabii waliambia, kwa sababu sisi twawaambia mumpwekeshe Mwenyezi Mungu, mumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, muache kuabudu masanamu. Leo nyinyi mwasema tukiabudu Mungu wenu tutakuwa na hasara, na yale ambayo kwamba yatupata katika shari yatakuwa sababu ni nyinyi manabii. Manabii wakaambia qalu tairukum ma'akum, yani mkifanya kheri ni lenu na likiwa na shari ni lenu. Kanuni ya madhalimu wana tabia hiyo. Madhalim wakifaidika duniani husema ni wao. Immassatkumul hasanatu, Allah asema nini katika ile aya? Wakipata jambo zuri huwa wasema tumelipata ala ilmi, kwa elimu zetu tumesoma sisi tukana pesa. Pia wewe soma upate pesa. Hiyo ni kanuni na ni misemo ya watu ambao kwamba hawamjui Mungu. Lakini wakipatikana matatizo ndio pale wanasema ni hawa watu fulani ndio wametufanya sisi tukaenda hasara, wametufanya sisi tukafilisika. Madhalimu. Lakini waumini wanasema haya, wanasema hasanatun wa sayiatun min indillah, jema na ovu halifanyiki isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, wakasema hawa manabii wao, tairukum ma'akum, kheri na shari zote ziko pamoja nani, in dhukirtum, kwa sababu sisi tuamrisha nyinyi mwepukane na kuabudu masanamu, mwabudu Mwenyezi Mungu. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu mnafanya israfu katika madhambi. Hapa kidogo nataka kuelezea mambo mawili matatu. Israfu si dhambi, israfu ni kuvuka mpaka kwa dhambi, na Mungu humpenda mwenye dhambi. Ndio Qur'ani ikateremshwa kwa wenye dhambi waedheke ili watubie. Ufahamu eh? Mungu humpenda mwenye dhambi. Huyu mwema Mungu amwangalii, mwenye dhambi ndio Mungu humpenda, ili akitubia huwa ni fakhri kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa duniani ni vita baina Mungu na nani? Na shetani. Kwa hivyo wewe ukifanya dhambi alafu kiliwacha, Mungu yuona fakhri, umwambia yule ibilisi, si nilikwambia? Iwapo utampoteza, lakini si amerejea. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah akbar. Lakini Allah hapendi israfu katika madhambi. Mfano mdogo katika israfu katika madhambi, kumuua mtu kwa ajili ya shilingi 10. Ama hamjasikia mama anachoma mtoto kwa sababu amechukua shilingi 10? Hamjasikia kwa matatu umekosa shilingi 10 wapigwa wateremshwa kimadharau? Hamjasikia? Tuache hilo. Kuna watu humuua mwenzake, mke akamuua mume au mume akamuua mke kwa Kwa sababu kitu kidogo, labda ameona simu message, hiyo kitu cha kumua mke, simpe talaka. Ama hicho kitu wewe mke ukamua mume, simpe talaka. Ama tuchukulie mfano, mtu kasikia amejitake suicide, amejua kwa sababu hati amefutwa kazi, yaingia kwa akili? La yubali ala laki, haingii kwa akili. Sasa israfu hii haifanywi na mwanadamu. Hii ndio siri qalbi al-Quran. Israfu hii haifanywi na mwanadamu. Haya ninawaambia katika Qur'ani, na hayo anaambia yote mimi shahidi kwa Mungu. Yashanitokea mimi mwenyewe, yashatokea kwa ahali yangu, yashatokea kwa wengine, hata nimewazika nikaja nikalijua. Yaani ukiona mtu amejiua for petty thing, huwa si yeye, kwa sababu ile ni dhambi la israfu. Amefanya kitu ambacho kwamba katika adhabu aingiani mtu kumuua mtu kwa sababu ya shilingi 10, shilingi 100, shilingi 1000, amdunge mtu kisu, ama mtu amuue mwenzake kwa sababu ati ameona simu kitu ama amepata message. Ziko vitu vya kutoa kama talaka, kama uoe bibi wengine, kama nini, ni mfano, umefahamu? Kwa hivyo ukiona vile ujue sio yule mwanadamu, kuna kiumbe ndani ya mwanadamu amevaa ule mwili wake yule mwanadamu ndio kafanya israfu ile. Na wengi wanaojiua wakiwa ni Waislamu hawaingii motoni, kwa sababu si wao waliofanya lile jambo. Sijakwambia uende ukajiue, la, kuna situation na kukumba mpaka unataka kujua, na hiyo nishapitia. Kuna situation na kukumba mpaka unakuwa mwandazimu, yani unakuwa mwandazimu. Mimi nishaitwa mwandazimu, kisha nikawa mwandazimu hasa mpaka watu wangu wote wakanitenga kwa mimi mwandazimu. Lakini sasa nimetoka, nimejua kitu gani kinaendelea. Mimi ahali yangu amenitoa uhai kwa sababu jambo hilo hilo. Baada ya miaka Mungu akaja kaonyesha uwazi bayana, nishalijua. Na habari ni hii, mtu wa Mungu anatumia hukumu katika Qur'ani, alkisasu haqu, alainu bilaini walanfu, kila aliyofanya jambo na sahihi lishaokolewa ile jambo, kisasi lazima. Ishi utakavyoishi, kama ulitia mkono wako pale, lazima pia wewe utalifanya lile lile. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye kumfanyia mwanadamu ovu hatokufa mpaka apitie ile ile njia aliyomfanyia mwanadamu, kisha si kwa uwezo wa shetani wala jini, kwa uwezo wa muumba wa jini na shetani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndo madhambi ya israfu, yaani israfu kufanya kitu ambacho kwamba hakiwi katika mizani na lile kosa alilofanya. Sasa hawa watu wankuja kuambia bana, mwabuduni Mungu msiabudu masanamu, mkitaka aminini, msipotaka msimwamini, ama sio? Lakini sasa utake kumua mtu huyo. Hii ni watu wa kando na wakati wa Mtume. Wakati wetu hawaji watu kukuua, hukutumia majini wote karibu 1000 wakaja wakakupiga wakakutupia siri zao, isipokuwa wale ambao kwamba Mungu amarehemu. Ndio Mungu anakutoa ili uwe wewe utawaokoa wengine. Ukiona mtu ana matatizo, familia yake imemtenga, hapendwi na bibi yake kwa sababu labda amekosa kazi ama pesa, yaani ametengwa mpaka watu huchanganyika mpaka wanazimu, wana wanazimu. Hawa ni watu vipenzi wa Mungu. Hiyo ni siri nawapa. Ukijiona wewe shida zote zimekukumba, watu hawakujali, watu hawakusaidii, ujue wewe ni kipenzi wa Mungu. Be firm. Mungu ataka ujielewe ndio akusimamishe. Wengi hawajielewi, ndio Mungu huwawacha sasa, lakini atawalipa kesho akhera. Kwa hivyo ulimwengu hauendi hivi hivi. Kuna mtu kwa mwanazimu, huu ni uraibu, rongo mtupu. Hii ndio siri ya Yasini kwa hawa watu. Qalu ta'irukum ma'akum wa dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Siku yoyote mtu aliyobeba jini hufanya mambo ya israfu, yani humfanyia mtu, hufanyia Mwenyezi Mungu dhambi ambalo kwamba halistahiki. Wajaa min aqsa almadinati rajul. Sasa Allah akaelezea hapo, wajaa, na akaja, min aqsa almadina, kando ya Madina, rajulun, mtu, yasaa, akaja kwa haraka, si kwa haraka kutembea, kwa hamu, ataka kujua huyu hawa mitume wako wapi. Nyuma Mwenyezi Mungu asema ashabul qarya, tukazungumzia kijiji. Qarya ni kijiji, kama hapa kwetu chini kijiji cha Ziwa la Ng'ombe, sawa. Hapa Mungu asema wajaa min aqsa almadina, akaja mtu kutoka Madina. Madina tukasema nini? Ni tauni.
Area ambayo kwamba development imeendelea. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa akiishi tauni ambaye anaitwa Habibu Najjar. Habibu Najjar wanasema mfasiruna kuwa ni mtu alikuwa ni askofu wa kanisa. Kwa hivyo ilikuwa haabudu masanamu yeye. Watu wote walikuwa wanaabudu masanamu, lakini yeye yuko kando. Na Aqsa al-Madina ni kama hapa tuseme kama feri, pale feri pale mwisho, pale ndio mwisho wa tauni, si ndio? Kwa hivyo alitokea huko. An-Najjar anasema aliitwa An-Najjari kwa sababu alikuwa ni mtu fundi wa mbao. Wengine katika kuelezea kulingana na haya maneno atakayoyasema, huyu bwana alikuwa akiwatengezea baadhi ya hawa viongozi masanamu akienda kufanya ibada. Kwa sababu hii habari alipataje ya kuwa kuna manabii wamekuja wanasema haya masanamu hayafai kuabudiwa? Bimaana baadhi ya makastoma wake walienda wakinung'unia, bana, wajua kunkuja wajua mitume wadharauliwa na watu wengi, kunkuja vijamaa kule wasema watuletea habari nyingine, sijui watu hivi ama sanamu yetu sifanye hivi na hivi na hivi. Sasa angalia mtu ambaye hata hahusiki. Hichi ni kisa Mtume yuambiwa apigie mfano Makureshi, kilikuwa miaka na miaka, ili wajue yale mlionao nyinyi hamkuanza nyinyi, ni urithi majini wanarithisha. Mimi nikiwa muovu nikifa jini ondoka ingia kwa mtoto wangu, ama mimi nikizaa jini huondoka kazaa na yake ni za mtoto wake. Ikawa ni generation after generation, na hawa majini wanakuja na teknolojia. Wajaa min aqsa almadina, akaja kutoka kilele cha mji ambao kwamba ni tauni. Rajulun, mtu hakutajwa hapa, lakini jina lake ni Habibu Najjari, kwa jina la kazi yake. Yasaa, yasaa bimaana si ati yoja mbio. Alikuwa na hamu kila akisikia habari, alikuwa na hamu kila akisikia habari, yataka kujua hawa manabii kina nani, wanazungumza habari gani? Ndio yasaa. Kwa mfano, inna sa'yakum la shatta, menendo yenu ni tofauti. Kuna watu ambao kwamba huja misikitini kabla ya adhani, kuna mtu haswali mpaka swali kablia, kuna mtu yani mambo yake mambo ya kheri ni haraka haraka, yuko tofauti na wewe ambaye kwamba mpaka ulizwe, mpaka usikie adhani, mpaka ufanye nini. Maana ya saa katika salatu aljumaa, Mwenyezi Mungu atuambia idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah. Fas'au si bi maana uje mbio utoke majasho. Saa ile yani ikifika siku ya Ijumaa akili yako yote iwe ina concentrate na kwenda katika swala ya Ijumaa mapema, si ati umeoga mbio. Yasa ni maana yani akili yako yote ina focus kuhusu ile Ijumaa. Sasa huyu bwana alikuwa akili yake kila akisikia habari ana focus, na kwa sababu alikuwa ni askofu akisoma kitabu cha Injili cha Isa ibn Maryam, ilikuwa akitamani kuje mjumbe. Yeye alikuwa ni mtu ameficha imani yake kama yule mtu wa Firaun, yaktumu imana. Akawaambia watu wa Firaun, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sasa naye akaja huyu sahibu ambaye kwamba ni Habibu Najjar, qal, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, yani si watu wake kifamilia, yani labda katika kaunti ya Mombasa, basi tuko watu wa Mombasa sisi. Ittabi'u al-mursalin. Angalia alikuja na mkato, kwa sababu alikuwa anasoma vitabu vya Mungu. Wafuateni hawa mitume. Ittabi'u man la yasalukum ajran, hawa hawakuja kuwauliza nyinyi tupatieni pesa kama wanasiasa ama tupatieni mali, la, wamekuja na maneno tu. Kwa hivyo wafuateni, yani msitake kuwafanyia ubaya. Wa hum muhtadun, na hawa waliokuja watu watatu hawa wana hidaya, ni waongofu. Bimaana amesoma vitabu vya Mungu. Wa malia, sasa jieleza na yeye, na mimi la aabudu, kwa nini siabudu mimi? Sasa yajiuliza sasa, kwa nini mimi siabudu? Alladhi fatarani, ambaye kwamba asili yangu mimi amenitoa kwa tumbo la mamangu, mimi namwamini yeye Mungu. Fatarani, fitra, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la yuladu kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa katika fitra, yani ibada ya kumwabudu Mungu. Ni babako akupeleke kanisani, babako akurithishe jini, babako akupeleke msikitini. Kwa hivyo Najjari akasema fatarani, Toka udogoni mimi na fikra yangu ni wa ilaihi turjaun. Dhamiri ya fatarani ni yeye binafsi, lakini akaambia wale watu wa ilaihi, na kwake yeye turjaun, yani mujue mutarejea. Kwa hivyo mambo ya ibada amejisema yeye ili mwige, sawa. Lakini katika kumalizia akasema nyote mutarejea kwa nani? Kwa Allah. Atakhidhu min dunihi, je, mwafanya asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu alihatan, mola. In yuridni rrahmani bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala yunqidhun, Mungu akipendelea mabaya kwangu mimi hakuna ambaye kwamba atazuia, na Mungu akipendelea mazuri kwangu mimi hakuna ambaye kwamba atayaondoa. Inshallah, naona wakati umefika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tuje mapema tupate kuimaliza hii asili kabla ya Ramadhani. Assalamu alaikum.